Hapo.
Stage fright ni muhimu.
Eh?
Stage fright ni muhimu.
In fact nasikia kama una stage fright you'll do a shitty job.
No, if you have stage fright, you will do a good job.
Yeah.
If you don't have stage fright, you'll do a shady job.
Yeah. If you don't have, utafanya kazi mbaya. Yeah.
Ndivyo hivyo.
So, Otile Brown nini namsumbua?
Mimi siongei mimi, we, aya, we, tuko hapo Aha.
Mimi nasikia fununu, sasa hivi uko Marekani, the American tour, na mashambik kwa hizi sehemu wanashindwa.
Kweli? Yes. Wacha tuseme hivi. Yani nataka kuniingiza tu kwa hiyo moto. Yani hakuna wakati Masai nimekuja kwa hii studio ukakosa kuniingiza kwa moto.
Wewe umeona show yake yote? Umeona show yake yote?
Nimeona show kadhaa.
And what's your take?
Wacha niseme hivi.
Because kitu kimoja, ana talanta kubwa sana.
Otile Brown namheshimu sana kama mwanamuziki.
Ukisikia disclaimer inawekwa hapa mbele ni kubaya.
Otile Brown namheshimu sana kama mwanamuziki.
However,
Wacha tuanzie hapa. Hakuna however. Walakini tuseme hivi, kuna performers ambao pale kwa stage wamebobea zaidi kuliko ndani ya studio. Na kuna wale kwa studio wamebobea zaidi kuliko kwenye stage.
Yeah.
Wewe amua Otile Brown unataka kumweka wapi? Basi mimi sisemi zaidi ya hapo.
Unajua pia usanii unakuja tofauti. Kuna mwigizaji wa kelele, umeelewa? Kuna mwigizaji ametulia. Mimi nafikiria style yake ni tofauti.
Ni mwigizaji ametulia.
Yeah, he's an R&B artist. Yake ametulia, style yake, mfumo wake ni tofauti.
Ametulia sana. Kweli kweli. Na haswa utahitaji kuwa umejua mziki wake na umeupenda zaidi, na unaweza imba na yeye, umfanyie kazi ya kuimba badala yeye akuimbie.
Kwa hivyo yeah. Wewe sasa unaharibu. Nilisema
No, ni kusema sing along. Wacha nikwambie, mtu kama Jua Kali, hivyo ndivyo huwa. Jua Kali akienda pale popote kuperform, watu huimba mziki wake badala ya Jua Kali mwenyewe kuimba. Yaani hata anaweza kuja wapatie mic.
Watu niaje?
We, basi na muendelee kuimba. Sasa unajua kuna ule ambaye ametulia. Wacha tuseme Otile ninamheshimu sana kama mwanamuziki na ana talanta sana.
Hawe.
Bas.
Karibu sana kwenye kipindi Iwapo Unaacha Redio sasa hivi niko naye Daddiemarto. Daddiemarto ni mwigizaji. Filamu tofauti amefanya hapa nchini Kenya, anasifika sana kwa kazi yake nzuri. Lakini ni show gani Daddiemarto ambayo iliweza kuku, you know?
Asante. Kuniweka kwenye limelight.
Yes.
Wacha tuseme
Yaani umenielewa kwa ishara. Yeah.
Imekuwa ni safari, imekuwa ni safari. Kuna zile ndogo ndogo ambazo nimezifanya ambazo zilinifikisha hadi kwa ile moja ambayo ndio ilinifanya nikaenea, ambayo ni Sue na Johnny pale kwenye Maisha Magic. Kabla ya hapo kulikuwa na tudogo tudogo, Tabasamu, Nairobi Law, News of Gold, twingi twingi tudogo tudogo.
Yaani kwa ufupi imekuwa ni maisha yako, eh?
Ndio maisha yangu, ndio maisha yangu. Nilianza usanii nikiwa na miaka 4. Alafu kuendelea hapo professionally nikaingia baada ya high school, nikaingia kufanya zile set books pale kwenye theater.
Yeah.
Alafu nikaingia university, Kenyatta University, nikajiunga na Kenyatta University Traveling Theater, ambayo sasa ndio kusema ikifika usanii wanasema Kenyatta University ndio hub ya entertainers nchini Kenya.
Okay. Okay.
And then sasa kutoka hapo moja moja hapa na kazi vile nikajipata kwenye Sue na Johnny tukiwa pale na Kate Actress ambao tukafanya kazi safi sana.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Tulimaliza kipindi chenyewe mwaka wa 2018, lakini hadi wa saa hizi barabarani Johnny Johnny, nafurahi kazi bado inaendelea inatupita na inaendelea kweli.
Kina Yeah. Okay. Umeoa, una watoto wawili, najua kipindi hiki kuna scenes zingine pengine mpenzi wako hapendelei, hususan Sue na Johnny.
Sue na Johnny actually haikuwa na mambo mengi vile. Sue na Johnny ilikuwa imetulia, ilikuwa PG, ilikuwa PG, ilikuwa imetulia tulia. Lakini sasa kile ambacho tunafanya saa hizi ambayo ndio sababu niko hapa ni County 49 pale kwenye Showmax.
Yeah.
Hiyo bado mimi karakta yangu bado haina mambo. Ndio nina msichana ambaye najaribu kumpata, najaribu kumpokonya kutoka kwa jamaa mwingine. Kimeumana kwao, mimi nikakuja tu savior kujaribu kusave situation.
Yeah.
Ndio kipindi chenyewe kina watu ambao wana scenes ambazo zina mambo hapa na pale, lakini kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Are you comfortable?
Mimi mwenyewe nikiwa pale kazini sio mimi ninafanya haya mambo. Ni character anafanya haya mambo.
Ni character. Na najua utaniuliza, na kama mke wangu afanye yeye alafu iwe ni yeye, wewe nakuona mahali naelekea.
Hiyo ilikuwa inakuja pia, lakini ni vizuri umejiulizia. Jibu.
Mimi niko ofisini.
Okay.
Kabla tupatane na yeye, kuna zile ambazo nilimuonyesha. Kwanza kuna moja tulikuwa naye Sarah Hassan, mpaka wasai watu huwa hawaamini.
Really?
Yes, yeah. Nikidhani unaweza pia ipata pale Showmax. Inaitwa How to Find a Husband. Kuna scene hapo ilikuwa na kubusubusu hapa na pale. Lakini ni ofisi, ni ofisi, ni character. Kwa How to Find a Husband nilikuwa naitwa David. David ndio alikuwa na kiss character ya Sarah Hassan ambayo ilikuwa inaitwa Caro.
Lakini ofisi ni ngumu.
Si Martin na Sarah Hassan. Ni David na Caro.
Okay. Okay.
Bas.
Baada ya hapo
Baada hapo nini?
nothing happens, by the way.
Si ni ofisi.
You know, I sijui kama unakumbuka Mr. and Mrs. Smith. Unakumbuka? Okay? Imagine after that Brad Pitt ndoa yake ikasambaratika na Jennifer Aniston.
Nimekumbuka. Endelea. Kwa sababu huu ulikuwa uamuzi wao.
Okay. So wakati mwingine uoni, I don't know, changamoto za kazi.
Huwa unajua, choices, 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 choices.
Umenielewa? Umenielewa? Alafu kuna I don't know, wakwe wanashindwa kamwana kaka ituke kata ku.
Choices have consequences. Kwa sababu pia anaitwa nani huyu? Brad Pitt na Angelina Jolie si bado waliachana bado?
Yeah.
Waliachana bado. Utasema ni kwa sababu kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa akiact na Brad Pitt ndio sababu? Hapana.
Yeah.
Watu wa kuachana walikuwa waachane. Haijalishi ni nani mwingine aliingilia pale kati.
Okay.
Watu wa kupendana walikuwa wapendane, haijalishi.
Sio kazi. Mi nasema the chemistry was just too intense kwa this particular movie.
Chemistry ilikuwa alafu ikajileta kwa screen.
Yeah?
Si ati kwa sababu si ati chemistry ilikuwa kwa screen alafu ikaenda nyumbani.
Okay. Eh.
Ilikuwa kwanza.
Alafu ikakuja Okay.
Alafu ikakuja tukaiona kwa screen. Bas.
Okay. In this case, do you think you're safe?
Mimi niko sawa.
Kwa hii kazi yako.
Very safe. Very, very safe.
Umesema County 49 uende ikasambaratisha maneno.
Haiwezi, haiwezi. Nakumbuka tulikuwa tukitizama episode 2 ambayo ilikuwa live on Thursday, na kila wiki Thursdays ndio kipindi chenyewe kinaachiliwa pale Showmax.
Yeah. Yeah. Mm.
So tulikuwa pale na mke wangu tuna watch episode 2, kaniambia, kwani sasa wewe ndio umekuwa mtu mbaya? Kwa sababu kwa episode ya kwanza nakaa ni kama mimi ndio mtu mzuri.
Yeah.
Alafu anashtuka, kwani umekuwa mtu mbaya? Sasa relax.
Yeah.
Relax. Huyu ni mtu anataka kuninyang'anya msichana. Si wache nimkasirikie. Ndio kuna vitu ambaye anaweza chukulia serious adhani, huyu anaweza kuwa ni mtu wangu ambaye anafanya hizi vitu, lakini pia anaelewa ni character ambayo iko pale kwenye screen.
Yeah. Okay.
Yes.
Are you guys in the same industry? Unajua kuna wakati mwingine inakuwaga rahisi mtu kukuelewa na kuelewa kazi yako kwa sababu ni kitu anachofanya pia. Yeah.
No, we are not in the same industry, lakini kuna njia ambayo nimejipata tukiwa na yeye almost tuko in the same industry.
Mm-hmm.
By this nina differentiate so media personality, performing artist na content creator. So mi ni media personality, niko kivyangu hapo.
Okay.
Mimi ni performing artist, niko kivyangu hapo. Lakini kama content creator tunapatana hapo.
Okay. Wa kwenye Instagram ukifanya videos.
Yes, exactly.
Okay.
So vitu kama hivyo kuwa tunafanya pamoja. Na pia kuna wakati nimejikuta kwa situation niko na msichana mwingine ambaye nina play against, alafu yeye ndio anakuwa yeye si msichana wangu kwa sababu ni character pia anaelewa.
Okay.
Kwa hivyo anaweza kosa kuwa yeye si performing artist, lakini kazi yenyewe anaielewa.
Okay. Okay.
Yes.
How is it being a dad sasa hivi tena baba watoto wawili?
We si ni ngumu.
Really?
Ni ngumu, lakini tunapambana tu nayo.
Nini kipi kigumu?
Tunapambana. Unajua uzazi ni wito ambao si kila mtu hukubali. Kwa sababu ndio tofauti ya mzazi ambaye amekubali wito na yule ambaye hajakubali ni ule uzito vile atausikia. Kuna ule mwingine asubuhi anaamka, mimi ni mzazi, sawa. Kuna yule mwingine asubuhi anaamka, mimi ni mzazi. Kuna wale wananiangalia, kuna wale ambao lazima niwachunge, lazima niwatunze, na pia nihakikishe kwamba ninawashughulikia wao na kizazi chao. Kwa sasa mimi niliitikia wito nikasema I'm taking care of my child and hopefully take care of my grandchild. Kwa sababu sitaki kufanya zile makosa ambazo wale walikuwa mbele yangu walifanya. Mimi na mke wangu tumelelewa bila mababa zetu.
Oh, really?
Kwa hivyo hizo ni some of the past wounds ambazo tunajaribu ku clean up.
Tuhakikishe watoto wetu hawajapitia kitu kama hicho. Aidha tutakuwa pamoja ama tutawachana, haijalishi. Lazima tuwe wazazi kwa watoto wetu.
Okay.
Hicho ndicho cha muhimu.
What happened to your dad?
My dad, wazazi waliwachana na mamangu, akasafiri akatoka nje ya Kenya, akaenda akapata mke mwingine.
Okay.
Naendelea na maisha yake na anafurahia maisha yake.
Are you the only child kwa hii familia hii?
No. Naanzia kuuliza maswali zingine complicated Masawe. Hai.
Hapo kwa uzazi ni mwito.
Haya, kwa babangu ana msichana wa kwanza, alafu akapatana na mamangu.
Ndio.
Kwa mamangu tukazaliwa mimi na ndugu yangu, na kaka yangu, me and my brother, and then walipowachana mamangu akapata msichana mwingine.
Okay.
Yeah, kwa hivyo tuko four siblings, lakini watatu wa baba, watatu wa mama.
Okay.
Yes.
Did it affect you? Kukua, aliondoka ukiwa na umri gani?
Aliondoka nikiwa na miaka 8.
Okay.
Yes.
Ili affect you being a boy child?
Wacha niseme hivi, nilikuja kugundua baadaye kwamba nilikuwa affected. Wakati huo sikuwa ninajua ninakuwa affected, lakini baadaye kuna wakati nilikuwa nikipitia season 2 fulani ya maisha yangu ambayo nilijipata nina hiyo kiu ya kuwa na babangu, kuzungumza na yeye, anieleze kuhusu mambo huwa inaenda vipi ukijipata situation kama hii.
Really? Yeah. Yeah. A father figure.
Hapo ndio nilirealize enyewe niko na father wounds, lakini luckily nilijipata nimeingia kwa program fulani ambao wengine huwa wanasema huwa haiwasaidii, lakini mimi ilinisaidia kwa sababu ilikuja very timely. Inaitwa Man Enough.
Okay.
Ilikuja very timely for my life. Mimi ilikuja ikanisaidia, ikaweza kunifanya mimi, I called out the man in me, nikaweza kujielewa kama mwanaume na niliweza kumake kupitia kazi yangu.
Kupitia kazi yako. Mradi huu Man Enough ilikuwa ni kipindi?
Ni program.
Oh, it's like therapy.
No, yeah, it's ni program ya kanisa under Mavuno Church, Pastor Simeon Mbevi.
Okay.
Huwa ni program huwa ana run ya boys. I think pia kuna program ya watoto wachanga zaidi, kuna program ya men na pia kuna program ya wanawake.
Okay.
So it's naweza ita vipi? Ukisema program naelewa hivi, lakini si program ya television.
Yeah, nimeelewa. Oh, nimekuelewa.
Yeah. So hiyo program ndio niliweza kujifunza mengi sana. Ikaweza kunisaidia. Again, ninasema kuna wengi ambao wakienda hapo, kuna kile kitu ambacho wanatarajia ama wanajua wanatafuta, wanakosa majibu yale wanatafuta. Lakini kwa sababu mimi kuna vitu ambavyo sikuwa nikijua kabisa, niliweza kupata kama that how I grew up without my father was going to affect the kind of person that I was back then.
Okay. Mfano?
Sikujua. Mimi nilikuwa nikijiambia, babangu hayuko, ni sawa, wacha ajipange.
Yeah. Yeah.
Sikuwa nikijua kwamba kuna vitu zingine ambazo, kuna situations zingine nina deal nazo, kuna vile mwanaume ange deal nazo, kuna vile mwanamke ange deal nazo. Mimi nimeishi nikiona mamangu akifanya hizi vitu zote. Sijui kuna ile position mwanaume anafaa kuwa akichukulia kwa maisha yake, kinyumbani, kwa mke wake, vitu kama hivyo.
Kwa hivyo baada ya kutengana hakukuwa na kitu kama co-parenting kwamba anachangia pengine kwa mahitaji ya watoto, pengine kuja.
Sasa mambo ya kutengana sasa imetoka wapi? Nani amekwambia mambo ya kutengana? Aya, sawa. Niliingia hiyo program wakati tulitengana na mke wangu wa kwanza. Sawa, umefurahi? Thanks. Moving on.
Oh, we didn't have that information. Wewe ndio unajisema.
Tunashindwa sasa mambo ya kutengana umetoa wapi?
I meant your dad and mom. So now you're giving me more information.
Oh, ah.
Ona sasa.
Ni mimi nimechoma.
Ona sasa.
Ujuaji, ujuaji.
Oh, really?
Yes, it was during that time that nilipitia mengi. So 4 years.
How long were you married then? Okay.
Yes.
Okay.
Ilikuwa 4 years.
So nini kilichangia kwa nyinyi kutengana?
Tunaweza sema exactly siwezi, I can't at this point pinpoint, lakini naweza sema hivi.
Yeah.
'Cause hii ndio explanation nilipata baadaye. Kuna masculine energies na feminine energies. Wanaume wana masculine energy, wasichana wana feminine na masculine energy. Kwa sababu ukitoka kwa babako, kuna ile utajitafutia we mwenyewe, utakuwa your own protector, your own provider. So kuna ile masculine energy yenye uko nayo next to your feminine energy. Mwanaume akikuja kwa maisha yako, unashusha Masculine energy yako kidogo, unamwacha yeye a take over, aongoze.
Aongoze.
Sasa unaona, sasa mimi nilikuwa na mtu ambaye masculine energy yangu haikutosha yeye ashushe yake niweze kuongoza. Na hapo ndio sasa tukakuwa tunakorofishana.
Okay. Yeah. You are not holding the steering well to drive the family.
AKA, as they say, eventually wakitaka kukuuma, you're not man enough. Lakini ni masculine energy tu haitoshi. Na si makosa yangu kwa sababu yeye alikuwa amekuwa pia alikuwa ameolewa.
Ni jinsi Okay.
Kwa hivyo kuna ile expectation ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kuna kile ambacho ameona alikuwa hataki kwa kile na kile anatarajia.
In her next marriage.
So zile alikuwa ameona ambazo alipenda hakuwa anapata hapa bado, kwa sababu bado sikuwa nimefika hapo. Mimi hii ilikuwa yangu ya kwanza, ndio nimeanza pole pole.
Yeah. Yeah.
Yes.
Wow. Okay. Did you get a child in that marriage?
No. We did not get a child.
Okay. Okay.
Yes. Yeah. So, turudi kwa wazazi ambayo ilikuwa swali yako.
What are you doing different?
Ngoja turudi kwanza kwa wazazi.
Tunarudi. Tuta pull up. Tuta pull up.
Mbona kwama hapo?
Tuta pull up.
Ah.
So kipindi hiki maanake ni second marriage yako. Yani, there are people who are lucky wanapata second chances in life. Ni kitu gani tofauti unafanya kipindi hiki kwa ndoa yako ya pili?
Wacha tuseme open communication. Everything goes said, nothing goes unsaid, and seeking help. Yeah, kuna wale professional help, hata sio tu ati marafiki ama pastor peke yake, pia professional help.
Okay. Okay.
Yes.
Wow.
Yeah.
Okay. Bingo. Nikupumzishe?
Sana sana umetoa jasho. Ah.
Karibu sana kwenye kipindi. Kama ndio unawasha redio sasa hivi, nasema asante sana. Msasa wa Machakos, gavana Wavinya Ndeti ameamua kazi na ifanyike. Ameanza kukagua utoaji huduma katika hospitali za umma. Okay. Anakagua pia idara ya uchukuzi. Jana anaitwa nani? Nyawira kama sijakosea. Yeah? Gavana Nyawira wa Meru alikuwa na, inasemekana kwamba kuna magari ya kaunti hayapatikani, hayaonekani.
Aha.
Wamama wanafanya kazi bwana.
Wacha kazi ifanywe. Wacha magavana wafanye kazi. Ni wamama, ni wanaume, wacha wafanye kazi.
Senator ndio nashangaa anataka mafuta wakizunguka wakienda counties.
Kufanya nini? Kwani haelewi kazi yake?
Mimi nashindwa.
Mimi sielewi.
Ai.
Unajua kwanza hizi tusiingilie siasa, turudi kile kimetuleta. Siasa tutaishi hapa.
No, but you know, hatuwezi kujifanya tu tuko katikati ya siasa.
Ni kweli.
Umenielewa? Ila tu by the way right now kuna msikilizaji leo asubuhi amepiga simu akisema mimi nikisikiwa ati a certain station mnaongea siasa natoka.
Unazima.
Afu, tungoje kwanza tutulie. Anyway, niko naye Daddiemarto, ni mwigizaji, ameweza kuact vipindi vingi, mojawapo ikiwa ni Sue na Johnny. Actually unasema siku hizi hiyo ndio jina yako mtaani, Johnny.
Kwa sasa lakini sasa natumai sasa nitakuwa nikiitwa Sinjin kwa sababu County 49 kwenye Showmax naitwa Sinjin.
Yeah. Okay. What's exciting about County 41, 49?
County 49 ni series ambayo ni ya kisiasa.
Told you.
Ni ya kisiasa.
Okay.
Inaanza na gavana wa County 49 ambayo ni Bwatele County, inajiita Bwatele County.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Amekidnapiwa.
Mm-hmm.
Kisa na maana kwa sababu wananchi wamechoka, wamechokeshwa na ufisadi ambao uko kwenye county ya Bwatele.
Mm. Mm-hmm.
Lakini sasa inakaa ni kama ni hiyo ndio sababu, lakini baadaye watu watakuja kujua sababu zingine, sitaki kupeana spoilers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na yule ambaye amecastigate hiyo yote pia tutakuja kumjua. Unajua sitaki kusema mengi, ni sitaki kupeana spoiler, lakini County 49 is a series ambapo governor ambayo is a female governor amekidnapiwa na kikundi ambacho kinajiita Mzinga ama Hive.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay.
Wanasema wanakuja kupigania haki za citizens wa county ya Bwatele.
Okay. So gavana huyu akitekwa nyara ina maana gani? Kwamba ameweza kufuja pesa za kaunti?
Ndio sababu wanasema kwamba amefuja pesa za county, lakini
Eh. Okay. So ametekwa nyara ama ametekwa nyara?
ametekwa nyara cha ukweli, sio yeye ni watu na amebebwa.
Okay. Okay.
Kwanza amebebwa na chief of staff wake, ambaye sasa chief of staff wake ndio girlfriend yangu.
So how much do you... Uh-huh.
Okay. Oh.
Ehe.
So wewe utacheza kama wewe.
Mimi ni head of security. Mimi ni head of security wa governor.
So information.
Mimi head of security, governor kwanza amechukuliwa, alafu girlfriend yangu pia amechukuliwa. Hii ni personal.
We. So girlfriend ndio atakupatia information.
Hata ametekwa nyara, hajui.
Okay.
Hajui.
Okay.
Tumepatwa sisi wote off guard.
Okay. Okay. So are you worried?
Of course.
Do you know where she is?
Hatujui.
Okay.
Sasa ndio kazi kumtafuta.
Okay. Lakini governor anatekwa vipi nyara?
Si utaona kipindi uone.
Eh?
Vitu vimepangwa.
Hakuna security kwa hii county.
Vitu vimepangwa. Kuna insider lakini hajulikani ni nani. Kwa sababu mtu mmoja, one of the, kwa sababu ili happen kwa episode 1, one of the head top security guys, not the head of security but top security guys, alikuwa mmoja wao katika huu mpango.
Hakuna security kwa hii county. Yeah. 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 Mhm.
Kwa sababu sasa tuseme tuko watu watatu, kuna mimi alafu na wengine wawili.
Mhm.
Mimi niko kwa control, alafu hawa ndio wako na governor kando yake.
Mhm. Mhm.
Mmoja wao ako part of cartel ya kukidnap governor. Anaua huyu mwingine.
What's the ransom?
Ransom ni bilioni 4.
Eh.
Ni pesa zote za county.
Sasa ndio hiyo nilikuwa nasema.
Ndio inasemekana.
Sio show imeisha basi.
Kwa sababu wanasema tupeni hizo pesa zote za county, tugawane sisi wenyewe kama wananchi, kwa sababu nyinyi kama viongozi wetu mmeshindwa kufanya kazi yenu.
Yes.
Mmeshindwa kabisa. Wacha tuchukue hizo pesa tugawane.
Okay. Quite interesting.
Very.
Kila Alhamisi saa ngapi?
So kwa sababu ni Showmax, kila Thursday at 12 ama tuseme 12 AM, kila Thursday episode inareleasiwa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wewe wakati wote Thursday ikigonga tu hivi, ingia Showmax, kipindi kiko hapo.
Okay. Unaweza, yeah, unaweza kutizama.
Kiko hapo.
Wow. Hey. Hela zinakuangukia tu hivi kama hata ung'ang'ani.
Hela kuniangukia mimi?
Eh, eh. Of course kikazi.
Kikazi ama hakuna kitu kama hiyo, hela utafutwa. Ai, azingeniangukia nikiwa nimekaa nyumbani kama singeenda hizo auditions.
Ala.
Lazima kazi utafute.
Wow. Au ukilinganisha na vipindi vingi ambavyo umeweza kufanya, ni gani ambayo unaweza kusema ni highlight kubwa sana katika maisha yako na career yako?
Kwa sasa naweza sema ni hii County 49 for this reason.
Really?
Nakumbuka wakati tulikuwa na launch ya County 49, tulikuwa na wageni ambao tulialika wanahabari, na kuna mmoja aliuliza, Martin Githinji tumemjua kama mcheshi, na hii role mnampea head of security kumwangalia governor.
Mm.
Hamuoni hapo ni kama mmetuenjoy?
Na kweli umeenjoy, governor ameenda.
Ukweli ni kwamba, ambacho ni kitu ambacho director pia alisimama na kusema, ni mimi ni mwigizaji.
Yeah. Mhm.
I am an actor, I am an artist, I am a performing artist.
Okay.
Na kila kazi huja na requirements zake.
So any role. Mm.
Ndiyo, nilifanya Sue na Jonnie kwa muda ambao nilikuwa mcheshi na watu wakafurahishwa sana, lakini haimaanishi mimi ni Johnny tu.
Mm-mm.
Kuna vitu vingine ninaweza fanya. Kwa hivyo kwa County 49 niko na serious character, watu wakitarajia kucheka, poleni sana, lakini hiyo ndio kazi. Role ndio kazi. Kwa sababu ninasema una separate role na the person.
Okay.
Akiwa Daddiemarto ni Daddiemarto akiwa kivyake, akipewa role ya ama Martin Githinji akipewa role ya Johnny anakuwa mcheshi, akipewa role ya Sinjin kwenye County 49 anakuwa serious.
Okay.
Yes.
Haiwezi ku affect personality yako jinsi watu wanavyokutambua?
Hapana. Kwa sababu Martin ni Martin bado.
Okay.
Mimi huwa mserious wakati mwingine, mimi huwa mcheshi wakati mwingine. Kuna wakati nimeboeka na usitaki unisumbue. Kuna wakati ni mimi ninakusumbua, kwa sababu ni part of who we are as people. You're not one thing. Lakini characters kwenye TV, kwenye cinema huwa ni kitu kimoja in most cases, unless unaona character curve yake inaenda ikibadilika. Kama soap operas, kuna yule ambaye huwa unajua yule ndio lover boy, yule ndio msichana anatafutwa na yule ndio mwanaume. Hiyo ni soap opera. Hizo ni stories zao zimeandikwa. Lakini kawaida kwa maisha, wewe si kuna wakati umetafutwa? Wewe si kuna wakati wewe mwenyewe ndio umetafutana kwa sababu umesema, ule ndio nimemtaka. Wewe kuna wakati umechokeshwa. Vitu vingi sana kawaida na binadamu.
Okay.
Yes.
Tungependa kumaliza kipindi. Kibwagizo chako ni kipi?
We chapa maisha vile inakuja.
Eh.
Piga life vile inakam.
Today if you got a chance na babako mzazi kuketi tu naye kwa dakika 5 tu, ni vitu gani ungependa kumuuliza ama ni kitu gani ungependa kusema?
Maanake kama mara ya mwisho ulimuona ukiwa na umri wa miaka 8.
Huu ndio wakati aliondoka Kenya, lakini tulionana na yeye tena nikiwa na miaka, baada ya miaka 18. Kwa hivyo ni was 26 ndio tulionana naye tena.
Okay. Wow, mtu mzima.
Yeah, nilikuwa mtu mzima.
Okay.
Lakini tumekuwa tukiongea hapa na pale, tunakosana, tunarushiana maneno, tunapendana.
Okay. How is your relationship?
It comes and goes. It comes and goes.
I struggle a bit.
It comes and goes. Of course tumekuwa na gap kubwa sana ambapo hatuwezi elewana.
Okay.
Alafu sasa ni mimi ni mwanaume mzima, yeye ni mwanaume mzima. Kwa hivyo kama tumetofautiana kimawazo, hakuna vile tunaweza patana kwa haraka. Kwa sababu nimelelewa na njia tofauti na yeye alikuwa mtu tofauti. Hakunileta katika mawazo yake.
But ulimsamea?
Nilimwachilia. Tunaweza sema hivyo. Nilimwachilia. Hakuna cha kusamehea kwa sababu hakunikosea. Hakufanya kitu akinikosea. Yeye alikuwa anapiga tu life yake.
Lakini huwezi kumleta mtu duniani ukose kumlea, na ni kosa kubwa sana kwa mzazi.
Unakumbuka?
Manake mtoto wangu ananitegemea mimi kumuongoza, kumlinda, kumrekebisha. Umenielewa eh? Yaani ni jukumu, vile ulivyoanza kwa kipindi, ni jukumu Mungu amekupatia to mold this person. Yeah? So I don't know. Watu tofauti.
Kama vile nilisema tena, ni wito ambao wewe lazima wewe mwenyewe kama mzazi uuchukue. Kuna wale wanauchukulia viserious na kuna wale maisha imenipata, wacha tuendelee nayo. So hakuna kitu ambacho naweza sema nilikosewa. Hakunilea bas, lakini alisaidia wakati alikuwa na uwezo. Alifanya kile ambacho angekiweza. Ilipita uwezo wake. Siwezi mlaumu.
Akashinda.
Mimi naye nitafanya changu na watoto wangu. Bas, hiyo ni responsibility yangu ambayo mimi mwenyewe nilijiwekea.
What did you promise yourself wakati ambapo utapata watoto wako?
Not to repeat the sins of my father. Just that.
Okay. Kwa mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi, hela zinaendaga wapi? Kwa mama, kwa baba?
Sasa kuzinaendaje kwa baba? Baba yuko Kenya.
Unajua kwenye kipindi hiki kipindi tu niliweza kuuliza, kuna mtu alikuwa anapiga simu, in fact ni msikilizaji alikuwa analalamika, anasema kwa nini watoto mara nyingi wakishafaulu maishani pesa zinaendaga kwa mama, ni kama watoto wajali baba zao.
Ndio, najua.
Na wanaume walipiga simu sana na kuchangia na kusema kwa kweli, kwa maisha ya watoto mara nyingi mama ndio ng'ang'ana na watoto, baba anapotea, baba hashughuliki, anaoa mwingine, anaanza familia nyingine.
Ni kweli?
Ina maana kwamba mzazi ni mmoja. Ndio maana kuna kitengo cha deadbeat. Huyu Masawe nisaidia kutafuta huyu mtu.
Alafu pia kwa zile makeups nyingi za nyumbani, baba ndio anafanya kazi, mama yuko nyumbani. Kwa hiyo baba ndio alijipanga na pesa, mama ni wa kupokea anapoitisha ama anaposema kuna hili hitaji ambalo linahitaji kushughulikiwa. Kwa hivyo atapata kutoka kwa baba, apate kutoka kwa kijana wa kwanza, wa pili, msichana, bwanake, wote. Inakuwaga ni mchango mchango.
Kina mama.
Kuna mama ambaye anaweza itisha kijana wa kwanza, wa pili itishe bibi yake, itishe hey, hey. Utakuta atakunyima shilingi 10 lakini ana 100,000 kwa simu.
Maneno yako ya mwisho, Daddiemarto.
Ni vile tu nilisema, piga maisha vile inakuja. Take life as it comes. Na usiwe na uchungu, usiwe na uchungu wakati maisha yako.
Unaweza kuwa na marafiki wanataka sherehe kila siku. Will you take life like that?
Hivi ndivyo namaanisha. Kuna vitu ambazo unaweza
Na wameniangalia wako katika hili chumba.
kuna vitu ambazo unaweza pingana nazo kwenye maisha yako ambao wewe hauna uwezo wa kuyabadilisha.
Okay.
Kwa hivyo, ukiona, make your choices. Be very very wary of the consequences of your choices. Alafu take life as it comes. Sisemi ukuwe carefree. Kuwa na principles zako. Ukiona hawa watu wa sherehe ndio hawa wanakuja, enda upige siku yako moja sherehe. Wakiitisha tena waambie kama hutaki. Hutaki.
Okay.
Hutaki.
Okay. Yaani kuwa mtu mzima ambao unaweza kufanya maamuzi yako independently kiutu uzima.
Yes. Waambie, waambie, waambie.
Heshimu miaka yako, Ivy.
Ameshtuka ametajwa kwa jina.
I know. Na mwingine ni Naomi. Huyo ni wa kweli. Vile life inakaa.